Lillahi wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu ya rabbi wa nashkuruka wala nakfuruka. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah wa ala alihi alkiram wa ashabihi alabrar wa man sara ala nahjihi wa tabi'a sunnatahu ila yawmiddin wan nushur, amma ba'd. Fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa'lamu anna almuttaqina hum awliya'u Allah alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Waja wa Allah, anaye haki ya kushukuriwa ni mmoja tu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale waliomcha Allah. Mwisho mwema ni kwa wale waliomtambua Allah. Mwisho mwema ni kwa wale waliojenga hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uadui baina ya mja na Allah ila kwa wale waliozidhulumu nafsi zao. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Mungu wakashikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad hadi siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Sallallahu alaihi. Sallallahu.
Mali na watoto havitomfaa yeyote ila yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Waja wa Allah, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya wasiyatullah wa wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni usia ambao mwenyewe mfalme wa wafalme aliwahusia waliokuwa kabla yetu, waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku 14 tayari zimekwisha, bimaana wiki mbili. Amepata yule ambaye ametambua uwepo wa Ramadhani. Wako ambao tumeanza nao Ramadhani, kwa sasa hivi wapo kaburini, na hatutaraji ni insha Allah, ni mimi tutaendelea kuomba dua, huenda wengine wakaimaliza Ramadhani, mimi na wewe hatupo duniani. Tahadhari ndugu yangu uliyekuwa ndani ya jengo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tahadhari, amka, simama na utafakari, usije ukaingia katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja ndani ya Qur'ani watu wa saba ambao watajuta baada ya kufa kwao. Tafakari ndugu yangu, ni siku 14 lakini muda ungaliki, repeshaje ingaliki, ungaliki una uwezo wa kupambana kama umeomba na umefeli siku 14 hizi, lakini ungaliki na zingine 15 au 16. Usizembei ndugu yangu, kinyume cha hapo utaingia katika watu ambao Allah amezungumza ndani ya kitabu, amewasajili kuwa baada ya kufa watajuta. Msikilize, mtu wa kwanza atajuta. Allah tukinge na hii hali. Mtu wa kwanza ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamsajili kuwa atajuta na atalia na atapiga kelele, lakini majuto yake hayatokuwa na faida. Allah anasema ya laitani, mtu wa kwanza huyo, ya laitani qaddamtu li hayati. Mtu wa kwanza huyo atajuta, atamwambia oh, najuta mimi, lau ningelitanguliza mazuri mimi kwa ajili ya uhai wangu, lau ningelifanya mazuri mimi kwa ajili ya safari ambayo niko naelekea mimi, lakini tayari le temps passe ne revient plus, muda ukiondoka umeshaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbusha ewe mwanadamu, awalam yakun, hawakukujieni mitume rusulun minkum yatluna alaykum ayatu rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala Kalimatul adhabi ala alkafirin. Haya ni maneno ambayo utasema baada ya Allah atakwambia awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakumun nadhir. Haya ni maneno utaambiwa baada ya kujuta, lakini Mungu alikupa muda miaka 40, miaka 50, wewe ni kutanua tu, kwenda Kanada, kwenda China, kwenda Ulaya, kula hivi, badilisha gari, jenga nyumba hii, sawa, lakini umeitengeneza akhira yako? Dunia yako umeitengeneza mashallah, lakini akhira yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ni maisha haya duniani, lakini akhira itabaki. Lakini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alielewa kuwa binadamu maumbile yetu tunaipenda dunia, akaitoa mwenyewe definisio ya dunia ambayo leo ukimuuliza kila mtu maana ya dunia atakuletea tafsiri, lakini mfalme wa wafalme alitoa maana definisio ya uhakika ya dunia, ili ukizembea kazi yako. Allah anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatara musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndio dunia hii unaihangaikia sana. Allah anasema ilamu annama alhayatu dunya, uhai wa dunia laibun wa lahu wa zina, ni mchezo tu, ni mechi ya dakika 90. Wakikusaidia tena wanakuongezea prolongation 30 minutes, lakini machi itaisha tu. Ndiyo dunia hii. Miaka 50 Allah anakuongeza 10 tena bonisi 60, unaendelea tu kujichanganya, anakuongeza ingine 10, unaendelea kujichanganya. Iko siku Allah anakubana sawa sawa, ndio unajuta, unalia, unamwambia Allah, irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Utamwambia Mungu, nirejeshe duniani Allah, bado nilikuwa sijamalizia nyumba yangu, bado nilikuwa mipango yangu sijaiweka sawa, irjiuni, bado sijaenda hija, bado sijaswali, bado sijatekeleza hivi na hivi, nirejeshe duniani dakika 5. Lakini Allah atasema kalla kalla, uongo huyo, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno ya mkosaji tu. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athu, huko kaburini kuna yengine maisha, utake usitaki, haijalishi cheo chako, mali zako, nini na nini, ukoo wako, lakini huko kaburini kuna mengine maisha ambayo utayadiriki, nitayadirike, hayajalishi wewe ni mfalme, wewe ni shekhe, wewe ni maamuma, maisha huko yanatusubiria. Wako wengi tulikuwa nao, tena mashehe wenye elimu zao wamelala pale. Ndugu yangu, unasubiria nini? Haya ni majuto ambayo binadamu watajuta baada ya kufa, ya laitani qaddamtu lihayati. Majuto namba 2, kuna mwingine atakuja anamwambia Mungu, anawaona wakina Ismaili wanaingia peponi, Haji anaondoka, wako msafara, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha. Subhanallah, msafara wa watu wa peponi wako wanaondoka, jamaa yuko kwenye uwanja wa hesabu anawatizama wanaondoka, atasema kuntu ma'ahum ya laitani kuntu ma'ahum faafuzu fawzan azima. Najuta mimi, ningelikuwa nao, ningelikuwa msikitini na swali, ningekuwa katika wale ambao wanatoa sadaka, ningelitoa maisha yangu kwa ajili ya dini. Kuntu ma'ahum faafuzu fawzan azima, na mimi ningefaulu kama wao wanavyofaulu, wanakwenda peponi. Leo nako Maneno ambayo utajuta, lakini majuto yako yatakuwa hayana faida. Anakuja namba tatu sasa. Namba tatu, anaona watu wanagawiwa vitabu, wanarushiwa vitabu, kila mtu anataka chake. Unakidaka na mkono wa kulia, mashaallah, mwingine anakidaka na kusoto, subhanallah, mwingine anakuja kinakuja mgongoni. Kuna mtu atajuta katika hawa watatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Ndugu yangu, huyu ni yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kusoto, atalia, atajuta, ya laitani lam uta kitabia, kitabu changu kina nini? Lakini aishajua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basi, anajua mwenyewe kuwa kitabu chake hamna jipya zaidi ya uzinifu, ulevi, uuaji, ukahaba, mwizi, nani, ndiyo kitabu chake. Utariku swala nini, uescrow, ndiyo kitabu chake kimejaa ndani. Atasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, lau nisingelijua hata habari za hesabu, Mungu tu angenitoa kaburini na kunitumbukiza ndani ya moto wa Jahannam. Lakini ndugu yangu, muda hayo maneno yote unayasema, lau ungeliyatafakari ungaliki duniani usingelijuta hivyo. Ndugu yangu, utajiri wako, cheo chako, vyote vitakuwa havina thamani. Ndugu yangu, thamani ni moja tu, thamani ni wewe kushikamana na Allah. Ya laitani ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Utamwambia Mungu, najuta mimi lau ningeshikamana na Allah, nikamtii Allah subhanahu wa ta'ala, nikamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni majuto. Namaliza darasa langu la leo, ndugu yangu, kuna lingine tamatul kubra, kuna majuto mengine ni mtihani. Mtu atalia, atamwambia Allah, ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ba'da dhikri iz jaani. Haya vijana, wazee wangu, haya ni majuto makubwa zaidi ambayo binadamu atajuta baada ya mwenzake, rafiki yako, ndugu yako alikuangamiza, alikupoteza. Ulikuwa katika njia nzuri, ulikuwa msomi wa dini mzuri, wewe ulikuwa unashikamana na Qur'ani na Sunna vizuri. Iko siku utalia na kujuta, lau nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani, amenipoteza mimi, baada ya mimi nilikuwa mshika dini, leo naangamia kwa ajili ya fulani. Ndio Allah atasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqun. Hao ndio marafiki wako. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui wao kwa wao, isipokuwa wale waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, twende msikitini. Ndugu yangu, hacha. Ndugu yangu, shikamana na Qur'ani na Sunna. Ndugu yangu, shikamana na dini. Ndugu yangu, twende hivi, toa pesa zako kwa ajili ya Mungu. Mayatima wana njaa, masikini wanalia, toa pesa zako kwa ajili ya kuwalishiza. Ni rafiki yako anakupa nasaha, uko Ulaya, uko Kanada, uko wapi, toa kwa ajili ya Mungu. Rafiki yako anakupa ushauri kwa ajili ya akhera. Huyo ndiye rafiki ambaye mtakuwa naye peponi. Allah katika hadithul Qudusi atauliza kwenye uwanja wa hesabu, aina almutahabuna fi jalali uzillukum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu mimi Allah niwafunike kivuli siku ambapo hapatakuwa kivuli ila kivuli changu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hawa ni watu wa saba ambao watajuta siku ya Kiyama baada ya kufa. Usiwe miongoni mwao. Haya tunayakwambia ungali hai. Amua, Shika maamuzi ni wewe mwenyewe. Sasa utaamua kushikamana na Mungu na Mtume, utaamua kuyaacha hapa hapa, lakini iko siku utayakumbuka, lakini ukumbusho huyo hakuna kitachokusaidia. Namuomba Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, tulivyokusanyika hapa, Allah usitujalie tuwe miongoni mwa watakaojuta siku ya Kiyama. Allah utupopue pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Allah utuingize peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Tupe mwisho uliokuwa mwema Allah, utukinge na vifo vya kudhalilika Allah. Tupe vifo tukikusujudia Allah, tupe vifo tukizungumza kalima yetu ya mwisho la ilaha illa Allah. Uhai wetu uishie msikitini, maisha yetu yawe kwa ajili yako, mali zetu tuzitoe kwa ajili yako, tutoke hapa duniani wewe umeturizia na sisi tumekurizia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa